Mungu anapotaka kukupa kitu, atakachokifanya atakupa taarifa juu ya uhalisia wa uwepo wa hicho kitu, alafu ataangalia, je, ukishapokea taarifa ni picha gani utakayoiona ndani mwako? Alafu ukimweleza ulichokiona, ndipo ambapo atakuja kuthibitisha ulichokiona. Ndio maana Mungu anakutana na Yeremia, anamwambia umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ambalo limeingia ndani yako na kukutengenezea picha. Kwa sababu mpaka picha itengenezeke ni matokeo ya mtu kupokea neno la Mungu, akilitafakari linaumba picha kwenye nafsi yake, na ile picha ndio Mungu anakuja kuidhihirisha. Kwa hiyo wakati wote ninapokupa neno la Mungu, ninapokuambia jambo fulani, Mungu atalithibitisha hilo neno kwa sababu tu baada ya kukuambia ulilipokea likakutengenezea nini? Picha ambayo imetokana na neno lake. Ndipo anapokuja kuiumba ile picha kiuhalisia, kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maanake uhalisia wa kile kisicho nini onekana. Kwa kama akijaumbika kuwa uhalisia katika nafsi yako, maanake Mungu haji kuthibitisha hicho kitu. Kwambia ya kwamba au Mungu akikwambia ya kwamba mimi nimekubariki, unatakiwa upate tafsiri ya mtu aliyebarikiwa yukoje.
Amina.
Katika nafsi yako unaanza kuona ishara zote, muonekano wote wa mtu aliyebarikiwa. Hapo sasa Mungu akiangalia ile picha uliyoiumba ndani, anakuja kuitimiza au kuiweka nini wakfu, kuibatiza iwe uhalisia. Na ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu kazi yake ndani yetu anakuja kututia kwenye kweli yote. Maanake kweli ya kwanza ni ile ninapokupa neno la Mungu ambalo ni nuru. Ile nuru inatengeneza rangi au picha ndani yako. Afu Roho Mtakatifu akiona umeiona hiyo picha, ni sawasawa yeye anatafsiri kwamba umeamini, na ndio maana ile picha imeumbika. Ndipo anapokuja kuithibitisha. Usishangae mtu wa Mungu Yeremia anaambiwa umeona vyema. Maanake kuna watu wanaona vibaya na kuna watu wanaona vyema.
Amina.
Chochote ambacho kimeumbika kama picha ndani yako, ambacho ni matokeo ya nuru ya Mungu kuingia ndani yako, ikakufumbua macho ukaanza kuona uhalisia wa kile Mungu alichokuambia, hicho ndo Mungu anachokiangalia ndani yako. Halo?